Hapo mwanzo nalikuwa naitwa Mohamed Athmani Mkumbwa. Sio Mohamed jina, ni Mohamed ambaye nimekaa madrasa, nimejengwa juu ya kalma tukufu ya shahadu anna ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kuwa na imani na uhakika ya kwamba duniani kote hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Muhammad ni mja wake na ndiye mtume wake. Sikuwahi kuamini kwamba Yesu ni Mungu. Sikuwahi kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu tangu nikiwa mdogo nimefundishwa audhu billahi minashaitani rajim, kul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mungu hakuzaa, Mungu hakuzaliwa, Mungu hakuumbwa, Mungu aliumbwa, aliumba, hafananishwi na halinganishwi na chochote. Kwa hiyo Mkristo anaposema Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu, nilikuwa nashangaa sana. Na tulikuwa tunaona hakuna kufuru kubwa kama hiyo. Ukitaja kitu kama hicho tunasema miamba na milima na majabali yanapasuka huko chini na ardhi zinatamani kupasuka ili itumeze kwa sababu ya kufuru ya namna hiyo. Tuliona Yesu ni nabii kama manabii wengine, niliona Yesu ni mtume kama mtume mwingine. Lakini asubuhi ya leo kwenye madhabahu ya VCCT, Mohamed Athmani, nasimama mbele yako, nakiri na natangazia umma wote na ulimwengu wote na dunia yote na isikie. Nasema natangaza na dunia yote ikasikie na ijue, hakuna Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa kwa haki kama Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Haleluya! Wakristo, nataka niwaambie Yesu ni Mungu wa kweli. Hamjanisikia watu wa huku nasema Yesu ni Mungu wa kweli. Hapa katikati nasema Yesu ni Mungu wa kweli. Upande huu nasema Yesu ni Mungu wa kweli. Maandiko yanasema nasi twajua mwana wa Adamu amekwisha kuja, naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani yake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Wanaompenda Yesu wapige shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Kwa sababu Yesu ni Mungu na hana upendeleo. Pamoja na mimi kushika dini yangu, pamoja na mimi kushika dhehebu langu, lakini Mohamed sikuweza kuacha dhambi. Dini haiwezi kumwondolea mwanadamu dhambi. Kilichomtenga Mungu na mwanadamu sio dhehebu, ni dini, ni dhambi. Ni dhambi. Yohana 9:31 anasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, neno linasema, sikio la Bwana si zito hata lisiweze kusikia, na mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Lakini maovu yenu na dhambi zenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia wala kutazama. Isaya sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 20, neno la Mungu linasema, mnyanyuapo mikono yenu sitaitazama, muombapo maombi yenu sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, msaidieni aliyeonewa, mteteeni mjane, mpeni yatima haki yake. Mstari wa 18 anasema, haya njoo tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi.
Zijapokuwa nyekundu zitakuwa kama saruji. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Dhambi. Warumi 3:23 anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Dini haiwezi kukupa wokovu. Mohamed, nilikuwa na dini, nilikuwa na dhehebu, na niko hapa sisemi dini yoyote. Sina dini nyingine zaidi ya ile. Baba yangu dini ile, mama yangu dini ile, wazazi wangu dini ile. Lakini dini ile haikuweza kunisaidia kuacha dhambi. Bado nilikuwa kijana mvuta mabangi, kijana mkabaji, mchomaji wa sindano, mteja. Nikashindwa shule, wazazi wakanifukuza nyumbani. Wengine wakawaambia watoto wao msikae na Mohamed, atawafundisha tabia mbaya. Jamii ikanikatia tamaa. Niko hapa kukuambia, watu wanaweza wakakukatia tamaa, lakini Mungu hawezi kukatia tamaa. Naye hana upendeleo. Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa ile dhambi, na mtumwa hawezi kufanya analotaka mwenyewe ila bwana wake. Bwana wake ni nani? Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maana Ibilisi alikuwa mtenda dhambi tangu mwanzo. Lakini maandiko yanasema mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Kile ambacho dini ilishindwa, kile ambacho dhehebu lilishindwa, Yesu Kristo alishuka duniani, alikuja kutafuta, alikuja kuokoa kile kilicho.